Ushindi mwembamba duniani hakuna ushindi mwembamba. Hiyo kauli yako kwanza iteue. Kwanza hiyo kauli haipo kwenye mpira. Na pili, ili swala kwanza nataka nilizungumze ili swala, maana waandishi wa habari wengi mnapenda kulizungumza ili swala kwa Yanga kashuka kiwango. Maana kuwa mnaivunjia heshima Yanga. Mnaivunjia heshima Yanga kwa sababu mwaka jana Yanga mlikuwa mnaisifia nyinyi Yanga ipo bora mwaka jana. Mpaka mechi 8 Yanga alikuwa karuhusu goli 5. Susha mpaka mechi 8 Yanga alikuwa karuhusu goli 5. Sawa. Tulimpiga KMC 5-1, tukampiga Simba 5-1, sawa. Tukaenda kumpiga Azam, sawa, 3-2. Tukaenda kufungwa na EF. Kwa hiyo mechi 8 mwaka jana Yanga ameruhusu goli 5. Mwaka huu Yanga mechi 8 hajaruhusu goli. Sasa nyinyi mnawaambiaje Yanga anacheza chini ya kiwango au anapata ushindi mwembamba? Hiyo kauli mnaipata wapi?
Swala la ushindi mwembamba si goli moja. Goli moja ni dogo, ni chache. Wingi unaanzia mbili. Mara nyingi Yanga anapata goli moja moja.
Sio mara nyingi. Yanga kila mwaka inaenda na mfumo wake. Mwaka jana Yanga alikuwa anaenda kwa 5-5, mwaka huu si tuliitwa wazee. Sawa? Kwa hiyo mzee yeye anapiga moja moja. Si ushaelewa? Yaani ndo kazi ya wazee hiyo. Wanapiga moja wanaondoka. Wanapiga moja wanaondoka. Mpaka sasa hivi Mr. Blaza, duniani, ligi zote duniani, timu isiyoruhusu goli ni Yanga peke yake. Na kama kuna mtu aje. Kwa hiyo mnavyohitaja Yanga hii mkae vizuri kuiongelea. Sio mnakuja kuiongelea kufananisha na hizi timu ndogo. Alafu la pili, jana tokea ligi ianze ndo jana tumepata big match.
Mechi zingine, mechi na Simba.
Zilikuwa nyepesi tu. Jana ndo big match, kama uliona mpaka benchi la ufundi huku na huku linavamiana, ndo big match. Mechi nyingine zote zilikuwa nyepesi.
Kwa nini?
Ewa, ile mechi ya jana ilikuwa inaamua nani anaenda kuongoza ligi ya Tanzania. Na kuna neno moja niliwahi kuongea, Yanga ndo TBS ya nchi hii.
Acha bwana.
Naona sasa hivi mnaanza kunielewa.
Kwa nini TBS?
Ewa, nazungumza Yanga TBS kwa sababu timu yoyote, timu yako yoyote ndani ya nchi hii, kama hujakutana na Yanga, basi bado hujajua kama timu yako bora.
Watu wanasema Yanga icheze vizuri saizi.
Yanga icheze vizuri, nani kaachwa kwenye ligi? Au nani kaachwa Tanzania hii? Hajafungwa na Yanga. Yanga icheze vizuri Mr. Blaza, na kukumbusha mara ya mwisho Yanga kuruhusu goli anafungwa ndani ya dakika 90. Sawa, katika goli la mashindano na National Ahli.
Au Wolfsburg kwa South Africa hii.
Ile mechi ya kirafiki sizungumzii. Nazungumzia mechi za mashindano. Mara ya mwisho Yanga kuruhusu goli na National Ahli. Mpaka leo hakuna timu yoyote iliyomfunga Yanga kuanzia klabu bingwa mpaka ligi kuu. Sasa unaizungumzaje Yanga imeshuka kiwango?
Watu wengi wanaipima Yanga yenyewe kwa yenyewe. Yanga ya msimu huu kweli haijaruhusu goli. Lakini Yanga ya msimu uliopita ilikuwa inakupiga mpira mwingi na inakufunga. Sasa hivi inashinda lakini kwa mbinde. Hicho ndio watu wanachokizungumza. Sio kwamba Yanga anafananishwa na timu nyingine. Yanga anafananishwa na yenyewe.
Sasa hivyo ndo mnakosea waandishi wa habari, huwezi kumfananisha mwenyewe kwa mwenyewe. Unafananishaje? Inabidi ufananishe Yanga na timu zingine. Ndio mpira ulivyo. Nyinyi mmesoma ujue kuliko mimi. Mimi najua inafananishwa Yanga na timu nyingine. Huwezi kuifananisha wenyewe kwa wenyewe. Na kama ukifananisha wenyewe kwa wenyewe, Yanga mwaka jana nimekwambia na mwaka huu, Yanga bora mwaka huu. Kwa sababu mwaka jana Yanga hadi mechi 8 hajafikisha pointi 24.
Na magoli machache hivyo hivyo.
Si ushaelewa? Hajafikisha pointi 24. Na hakuruhusu goli. Mwaka jana aliruhusu goli 5 mechi 8. Mwaka huu Yanga mechi 8 hajaruhusu goli hata moja na pointi 24. Maana yake hajatoa sare na wala hajafungwa.
Safari ya ubingwa unaionaje sasa?
Nimekuambia tena, hii narudia kila siku. Sisi hatuzungumzii ubingwa wa Tanzania. Ubingwa wa Tanzania nashangaa bodi ya ligi kukosa kutukabidhi.
Kwa mechi 8
Nakwambia tena, ubingwa wa Tanzania nashangaa bodi ya ligi kwa nini hawatukabidhi. Sisi hatuna mpinzani. Sioni timu kwenye ligi kuu ya kuja kuizuia Yanga. Yanga ina quality ya kwenda kucheza nusu finali.
mapema sana kutaka ubingwa.
Sio mapema. Hii nilizungumza kabla ya ligi bado na naendelea kuongea tena leo na mtakuja kunifuata tena. Hakuna ligi kuu ya Tanzania bara timu inaenda kumsumbua Yanga Afrika. Yanga ina quality. Yanga kila mchezaji bora. Yanga haina mchezaji leo kaamka vizuri kesho kaamka vibaya. Yanga hiyo haipo. Angalia jana unakuja kuoneshwa quality ya Yanga Afrika kuwa Yanga ni bora. Sawa? Watu hawajaamini walivyoona kikosi cha Yanga yupo Dennis Nkane, kila mtu alistuka.
Anacheza namba 2 pale.
Ewe, Lakini Dennis Nkane jana kacheza mpira, mimi ananikumbusha Marcelo.
Marcelo alikuwa anacheza namba 3.
Jinsi uchezaji wake kama Marcelo, kwa sababu anapanda na anashuka. Kuna moja akanichukulia kaiweka hapa. Yale mambo anafanyaga Zinedine Zidane enzi ya uhai wa mpira wake.
Sasa tuzungumzie kwenye upande wa strikers. Striker wa Yanga bado hawajaonyesha makali. Magoli mengi yanafungwa nyuma, viungo, mabeki, mpaka Ibrahim Bacca sasa anataka ufungaji bora. Hauoni labda hizi kauli anaona mastrika wake bado hawajaonyesha makali, bado hawajawa wakali.
Hili swala kila siku nalitolea elimu. Hili swala kila siku nalitolea elimu. Kwanza Yanga inavyocheza tofauti na timu zote za ligi kuu. Hali mfumo wake. Yanga inachezwa baki 3. Si ushaelewa? Maana ya baki 3 Yanga mabeki watatu. Mabeki watatu kama jana umeona kuna watu wengi sana walikuwa kama Dennis Nkane jana anacheza beki. Kumbe Yanga Dennis Nkane jana hajacheza beki, kacheza winga. Yaani baki 3 ni vipi? Anacheza jana kauli Mwamnyeto na Jobu na Alidi ya Ucho.
Aliocho kwa wacheza mangapi?
Yaani ile anashuka. Zinacheza baki 3. Sawa? Boka, Dennis Nkane wanakwenda. Si ushaelewa? Baada ya kwenda wanaongeza wingi ndani ya boksi. Kwa hiyo ndani ya boksi pale tena ategemewi striker. Kwa sababu unaenda kumkuta Pacome Zouzoua, unaenda kumkuta Clatous Chota Chama, unamkuta Aziz Ki, Messi wa Afrika, sawa, unamkuta na Dube, Mpomelela mtoto wa mfalme. Sawa, unakuta Boka, unakuta Dennis Nkane. Kwa hiyo hapo yoyote anakufunga.
Sasa lakini mastrika wamesajiliwa kazi yao.
Sasa ndo nakuja sasa. Ndio maana unakuta Yanga imtegemei striker. Na wala sisi hatuna pressure na mastriker wetu. Itafika wakati watafunga. Kuna siku mbaya kazini, kuna wiki mbaya kazini.
Mechi 8 kila
Mechi 8 sio nyingi na wala sio ndogo. Si ushaelewa?
hapo kwenye wingi hapo tuzungumze kwenye wingi hapo.
Itafika kwa wakati wao watafunga.
Dube mpaka sasa hajafunga.
Sio shida ya Yanga Afrika. Dube hajafunga, anatoa assist ya goli. Timu inashinda. Sawa. Kuna siku atakaa vizuri na atakiwa assist atafunga. Huko sisi hamtupeleki. Mnakotaka kwenda nyinyi, huko si hatupo. Yanga Afrika kila mchezaji bora kwake.
Sawa, kwenye position moja jana wameumia wachezaji wawili. Chadrack Boka alipata majeraha mapema kabisa kama dakika ya 5 ya 6 hivi. Ameingia Kibabage naye amepata majeraha kwenye dakika za mwisho. Mnaenda kwenye mechi na Azam FC. Pale namba 3 pale. Sipatakuwa pazito pale. Jibril Silas atakuwa anateleza tu.
Nataka nikurudie tena. Hili nataka niliongee. Kwanza narudi hapo hapo mechi ya jana. Katika mechi ya jana, mimi lawama kubwa sana napeleka kwa maamuzi.
Kwa nini?
Ewa. Kuna mechi kama 4-5 za Yanga Afrika. Unajua kabisa kama waamuzi wamepangwa waende kuumiza wachezaji wa Yanga kwa mechi zinazofuata. Kwa sababu nakugea mfano. Tunakwenda mechi na ya juzi kabla hatujaenda kucheza mechi hii na Coast.
Na Coast.
Kaenda kugongwa bila mpira ya Ukwasi ya Tola.
Nani?
Na refa hajapiga filimbi na wala nini, akaacha fair mechi icheze. Ndio maana unaona hata jana ya Tola Kwasi hajacheza. Jana tunaenda anagongwa Laza Shadrack Boka. Refa hajapuliza filimbi. Hiyo tena rafu ya wazi na ya umeme haijapulizwa filimbi.
Lakini Boka aliruka.
Akatoka, narudi hapo hapo bado. Narudi tena.
Aliruka akaumia mwenyewe.
Karuka hajaumia mwenyewe, kaangalia klipu, karuka kagongwa juu.
Alianguka vibaya. Watu wasema alianguka vibaya.
Karuka kagongwa juu. Karuka kagonga juu, kaenda kucheza vibaya. Blaza simu nayo, nitakufungulia klipu. Kaangalia vizuri. Boka kamluka. Boka kamluka yule kanyanyua mguu mmoja juu, kaenda kumgonga juu. Ndio kaenda ukanyaga nini? Vibaya. Tunakuja. Haya Kibabage. Aliruka juu.
Ilikuwaje nikumbushe?
Ah, sasa nauliza Boka karuka juu. Ya Kibabage. Ilipulizwa filimbi ya faulo?
Matatizo ya kibinadamu, refa naye binadamu.
Sio kibinadamu. Haiwezekani kibinadamu mechi zote za Yanga wachezaji wa Yanga.
Mbona matatizo yanatokea kwa timu zingine pia?
Hakuna timu yoyote kwenye ligi kuu kaenda mara mbili mfululizo wachezaji wanapata majeruhi na refa pulizi filimbi zidi ya Yanga peke yake.
Jana kumbuka refa hoja ametoa kadi 8 unajua.
Sisi lakini hilo swala kadi 8 katoa kwa sababu kadi zingine wanapewa wachezaji wa Yanga sio za kugewa kadi.
Na kadi nyingi zimetoka upande wa Singida.
Ndio maana subiri kipindi cha kwanza tunakwenda katoa nani kadi 7. Mimi naenda kwa hesabu na mpira mimi nautizama, sio naenda kwa ushabiki. Katika kadi 7 akatoa. Wachezaji wa Yanga wamepewa kadi 4, wa Singida kadi 3. Utaniambiaje nyingi katoa kwa Singida? Kwa hiyo makusudi zinatolewa kwa Yanga kwa baadhi ya wachezaji mechi inayofuata asicheze. Na sisi tulijua mechi hizi zimepangwa dabo dabo kwa sababu sisi tunajua, sio ratiba, sisi tunajua.
Ni kutokana na ratiba, kutokana na kalenda.
Mbona wengine wanaongoza mechi na wanakaa muda mrefu? Kuna wengine wanacheza mechi.
Yanga ndo alikuwa timu pekee ambaye hajacheza mechi nyingi. Kwa hiyo ilikuwa lazima amalize viporo vyake, aendane sawa na wenzake. Yanga alikuwa na mechi 7, wengine wana mechi 9.
Nisikize blaza ninachokuambia. Kinachofanyika sisi tunakijua. Ila wafanye wanavyofanya. Usajili tuliofanya sisi ni quality bora ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Umeniambia Laza Kibola, Laza Kiboka, sawa? Na Kibabage wanakosekana. Yanga inaenda kucheza na inaenda kumpiga Azam bila hao.
Bila Boka, bila Yao, bila Kibabage, no problem.
Bila Boka, bila yao, bila Kibabage. Nakwambia tena Yanga utakuwa bora. Mwaka jana sisi tumeenda kucheza na Mamelodi, wachezaji watano hakuna. Na Mamelodi ikashindwa kutufunga. Hiyo ndio maana ya quality ya Yanga Afrika.
Kwa kumalizia sasa, wewe taswira yako ya mchezo wa Azam ambao unaenda kuface weekend hapo Jumamosi, taswira yako ikoje?
Mimi sina taswira. Na wala mimi kwa Azamu sioni naenda kupoteza. Kwa sababu Azamu Simba mimi kama mwembe wangu wa uani. Unafika muda naenda kuchuma embe na kula. Kwa sababu Yanga ndio TBS ya nchi hii. Hakuna, sijaona timu ya kwenda kuisimamisha Yanga kwa jinsi wanavyocheza. Sijaona timu ya kwenda kuisimamisha Yanga kwa jinsi wanavyocheza.
Hiyo jeuri unaipata wapi mzee?
Jeuri naipata sehemu moja. Quality ya wachezaji ya Yanga ni bora kabisa ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Quality ya Yanga kwenda kucheza na Mamelodi, sawa. National Al Ahly, The Place the Tunis, no quality ya Yanga alosajili sio ligi kuu ya Tanzania bara. Mr. Blaza, nataka nikwambie tena, Yanga ndio TBS ya nchi hii. Huyo Azam tayari kashachukua 4. Hii tunaenda tripu ya pili.
Kwenye ngao ya jamii.
Kashachukua 4.
Sasa yeye ndiye atajiuliza safari hii, unajua.
Sawa. Na nakwambia TBS ya nchi hii, tumeanza kucheza na Simba ngao ya jamii. Tumewafunga goli moja, Simba akashangilia. Na akaenda kumsajili Ateba, amefungwa na Yanga goli moja. Au Blaza hapa mbali. Ateba akaanza kuongea mdomo mdomo kabla bado hajakutana na TBS. Tokea amekutana na TBS unasikia tena kelele mjini. Na pili nataka kuambia watu wa Simba, kwa sababu watu wa Simba sasa hivi kuna mfumo wanatembea nao. Kuna mfumo wanatembea nao, sisi tushaujua. Yanga akicheza na timu nyingine utasikia ile tawi lake. Wewe nani?
Na wanasema wa Singida tawi la Yanga ndio maana ameshinda.
Singida tawi la Yanga, lakini tawi namba moja ni Simba.
Kwa nini?
Ndio timu inaongozwa kufungwa mara nyingi na Yanga kuliko timu yoyote ile nchi hii. Na pili nataka nikwambie, hii Singida ndio ilikuwa EF. Kawahi kufungwa mara tatu mfululizo na Yanga.
Hapana.
Ha? Kwa nini huyu anaofungwa mara 4 mfululizo asiwe tawi, awe tawi Singida? Na pili, ndani ya maisha yako usiombe uwe na hela afu unaumwa sukari.
Maana yake nini?
Upati demu, unywi pombe, unywi sukari, unywi soda, uli ndizi, ndio sawa sawa na tajiri wa Simba anaumwa sukari.
Kwa